Na ngoma yake mpya inaitwa Salama.
Salama ya.
Inafanya vizuri kwenye digital platform. Nimeona ame release since last Friday.
Na nimeona ujumbe wako.
Yes, by the way, mimi binafsi sijapenda. So nikawa najiuliza maoni ya mtu yaheshimiwe.
Ndio.
Lakini swali ambalo nimekutana kwa watu wengi haja, nimekutana na story kwamba ukisikiliza ngoma ya Salama ambayo imetengenezwa na Zombie S2kizzy ina sound kama Gere alofanya Alikiba pamoja na Whozu, then ina sound kama Ololufe alofanya Diamond pamoja na Jux.
Ndio. Ndio.
Swali langu likaja, kwa nini imekuwa hivi? Ni kwamba wakati unavoenda kusikiliza ngoma, unavyopewa beats, unashindwa kujua kwamba kuna keys zinafanana mahali fulani. Hatusemi kwamba vitu huwa havifanani, lakini ala ya muziki ni ile ile. Utapiga marimba, utapiga nini na nini na nini na nini. Kuna vitu tu vidogo unaweza kuvitofautisha kupata midondoko, melody na vitu kama hivyo.
Midondoko. Yeah, for sure.
Lakini ukisikiliza Salama ya Barnaba, ukasikiliza Gere iliyotangulia ya Ali na Whozu, ukasikiliza Ololufemi ya Diamond pamoja na Jux, kuna vitu vina sound the same kwenye zile nyimbo. Natamani kufahamu ni kwamba producer hajui, msanii hajui, ama Barna, yani which is which? Yani kwa nini tunapata kitu kinafanana producer yule yule mmoja, kwamba anakuwa amechoka, beat frame moja inatupa beats zingine saba, kwa sababu sometimes msanii anatengeneza frame. Unaelewa maana frame eh? Akishatengeneza frame anakuja kutoa kama skeleton, so anakuja kutoa beat kama tatu kwenye hiyo ngoma.
Kama skeleton.
So hii maana yake nini? Ubunifu umepungua, msanii ametaka i sound kama kitu ngoma fulani kwa sababu tayari imefanya vizuri, ama vipi?
Wasanii wanaamini, wana imani hasi ya kwamba S2kizzy ndo msanii pekee ukifanya naye kazi ina trend.
Imani?
Hasi.
Turudie hapo, wasanii wana nini?
Wasanii wetu Bongo wana imani hasi, bila S2kizzy ngoma yako haiwezi kufanya vizuri.
Okay.
Which is not bad kwa sababu S2kizzy ameitengeneza hiyo trust kwa wasanii wote A-list nchini Tanzania. Yaani kila mmoja akitaka kutoa ngoma, sikio lake la kwanza, wazo lake la kwanza, jicho la kwanza linamfikiria na kuhisi kwamba kuna producer anaitwa S2kizzy anaweza akatengeneza mdundo na huo mdundo kwa namna yoyote utapokelewa na watu. That's very bad.
Okay. Which is sometimes huo mdundo unaweza ukatengeneza S2kizzy ukawa mkali, lakini bado usifike ama usireach kwa watu wengi kama ambavyo watu wana expect.
Exactly. Mimi ninacho hii kitu nilikuwa naifikiria sana hii weekend nzima. Nilikuwa naangalia makala ya mshua mmoja anaitwa Chris kutoka nchini Marekani pale. Yeye ni mchambuzi wa masuala ya muziki. Aliwahi kusema kitu kimoja. Akasema kwamba ni muhimu sometimes msanii kuwa na producer wake mmoja kwenye kuitengeneza safari ya mafanikio.
Yeah. Ndio.
Umeelewa? So kuna issue za royalties, masuala ya mirabaha na nini. Kuna wakati ukiwa na producer mmoja ina make more sense kwa sababu mnabadilishana pia maisha, na tunaona mifano mizuri namna ambavyo mtu kama Kendrick Lamar anavyomtumia Mustard, umeelewa, sijui Jux na Fox Medit na wasanii wengine.
Jux. DJ Mustard. Yes.
Diamond mwenyewe analyzer sasa hivi amekuwa kama ndo anafanya finalizing ya kumix mziki, but ni mbaya kwa producer mmoja kuwa na wasanii wengi ambao wanatengeneza beat, kwa sababu tufahamu hizi beat ni idea. Idea zinatoka kwenye kichwa cha mtu. Haiwezekani mtu mmoja akaweza kulisha mawazo ya wasanii 100 kwa wakati mmoja.
Ndio.
Never. Na ndio maana unaona hii era ya maproducer katika vitu ambavyo ni rahisi sana noe mtu kupotea kwenye game ama kuchuja kushuka ni pamoja na kuproduce.
Producers.
That's why unaona hata maproducer wengi wa zamani, at least wa zamani walikuwa wanakaa kwa sababu ya uchache wao.
Yes.
Lakini ilivyokuja hii era sijui hapa wakina Mr. T-Touch, Abidadi, kina Shedi Clever, you see, wanadumu kwa muda tu kwa sababu ni sio kitu rahisi kuzalisha aina mpya, vionjo vipya vya kwenye biti na vikawa vinavutia kwa muda wote.
Kina Abidadi pia, kina yes.
Sasa S2kizzy sasa hivi ilipofikia tayari amefloat.
Tumnyang'anye na nili mashine sasa asiproduce muziki.
Sasa amefloat kwa sababu ametumika mno, wamemuoverdose. While mtaani kuna maproducer wengi nao wakali sana.
Mno.
Changamoto sijui like hizo branding wanazileta mpaka kwa hawa maproducer wasanii wenzao ambao wanafanya. Mimi nadhani ifike wakati sasa wasanii wakubwa Waangalie pia na maproducer wengine. Kwanza ni una support talent mpya, unasaidia familia mpya kwenye muziki, kwa sababu unapoenda kufanya kazi na huyo msanii, mimi naamini hawa wasanii wakubwa wanatoa riziki kwa hawa maproducer, wanapata ugali mpya, lakini vile vile kuongeza watu wapya kwenye kiwanda cha muziki.
Kweli. Ni kweli. Ni kweli. Sure.
Hai make sense, sio sifa nzuri kila siku tunamtaja S2kizzy kuwa ndo producer bora nchini Tanzania. Sifa nzuri kwa S2kizzy, lakini kwa maslahi ya game sio sifa nzuri.
Sio sifa nzuri. Yeah.
Tunapaswa kuwa na maproducer wengi kama ambavyo mataifa mengine watu wanafanya.
Japokuwa amini haja hapo katikati kulikuwa kuna producers wengine ambao waliingia kwenye era ya S2kizzy na ikawa kama tunawataja kama washindano, mtu kama Mr LG, unaelewa, Mr LG alikuja akawa anatengeneza beats ambazo ukisikiliza mwenyewe, na kumbuka by that time hata Diamond alikuja na ile jina la Pablo, unaelewa zile.
Pablo ding, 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 ding.
So tukaamini ya kwamba S2kizzy, amini Pablo anaweza kuwa miongoni mwa watu ambao anaweza kufanya kazi kwa muda mrefu labda na Diamond, kwa sababu ndo beats nyingi zitengenezwa pale, na tukamwamini ya kwamba Mr LG anaweza kuwa bora.
Pablo. Na alipika ngoma kali.
Alipika ngoma kale na zikaenda, lakini upepo kidogo kama ukabadilika tena, ikawa tena sio Pablo, tukarudi kwa S2kizzy. Yes.
Ndo naizungumza hiyo. Moja kati ya vitu ambavyo sisi Bongo tunapaswa kufahamu, maproducer wengi kwanza. Produce ni skill zaidi hata saa nyingine ya vifaa, na ndio maana unaweza ukakuta ukashangaa ukaingia mtaani nawe ukakutana na studio ya ajabu kinoma. Yaani ukiambiwa kwamba bwana hapa hii studio imetoa ngoma fulani ya weusi hauwezi kuelewa. But yule mtu ana producer ili uweze ngoma iweze kufanya vizuri ni pamoja na hizo skills ambazo tunazungumza. Kwa hiyo mtu kama Pablo na maproducer wengine wakina Mr. Tita ambao wapo, wakina Aba, umeelewa sijui, tunapaswa kuendelea kuwatumia mara kwa mara, tusiwaache. Yaani hakuna tusiweke sana ushikaji pia kwenye hizi kazi. Yaani
Ikiwa sasa tumepata ngoma ina sound the same kama ngoma tatu nne zilizopita, hapa tunataka tumlaumu nani? Tumlaumu producer ambaye yeye ndo amesuka biti zima mpaka limetoka. Tumlaumu msanii ambaye yeye anajua kabisa hii ina sound kama mtu, kwa sababu I'm pretty sure amesikiliza wimbo. Tumlaumu nani hapa?
Mi nafikiri walaumiwe wasanii. Barnaba kakaangu hapo inabidi upokee lawama.
Ah, sana.
Ehe. Na wengine ambao of course All Family ilianza kutoka ikaja ya Whozu, si ndio?
Yes.
Whozu pia inapaswa alaumiwe. Na vile vile tunarudi pale pale. Unajua beat ikishafanya vizuri, maproducer wengi na wasanii wengi ndio ile bwana, hebu igonge kama ile lakini badilisha kidogo tuondoke mjini. Yaani wanaamini kwamba kwa sababu ngoma ya beat ile ilifanya vizuri na hata hiyo ambayo wao wakisample basi itafanya vizuri.
Ah, kumbe ndo huwa wanaamini hivyo, na ndo maana hata kuna kipindi fulani kuna beat ulikuwa ukisikiliza unasikia kama beat ya Afrobeat ya Nigeria.
That's the reason. Of course ya Nigeria Diamond na Jeje na nani una
Yes, achana tena Jeje follow ya If you don't say you love me. Alikuja pia kunanilii akapiga eneka mule ndani.
sasa, si ndio? Lakini vile vile angalia hata sikiliza hata ngoma ya Jeje Your Body Jeje, sikiliza na ngoma ya Wizkid ambayo alifanya na nani hapa,
Malo.
something like that, zinafanana. Kwa hiyo kuna wakati bana, hii ya Chela kali. Sasa sikiza, tuchukue vitu kama hivi hapa tutie kwetu tuondoke. Hiyo ndo issue ambayo inakuja kutokea. Hawaamini kwenye kutengeneza kitu kipya. Mimi unakumbuka alikuja nani, alikuja Maneke hapa. Kuna siku alisema Maneke akasema Diamond anafanikiwa kwa sababu anasikiliza kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mwisho.
Kama akijakaa sawa, tunavua voko tunaanza upya. Kwa hiyo wasanii wenyewe ni lazima wawe na wivu na kazi zao. Ukiona hiki kitu hiki kinafanana, ukiona hiki kitu hakideserve, kitoe tu, yani no way.
Okay.
Tusitengeneze mziki huo huo. Tunakosa ubunifu. Na wasanii, mimi wito wangu kwa wasanii, tuamini pia hizi talenti mpya za maproducer.
Ni kweli.
Wanafanya vizuri sana, tuwape nafasi.
Ni kweli.
Kuna mtu alitegemea huyu Good Luck angepiga ngoma kali kama ile aliyopiga ya Diamond. Haipo kwenye singeli, lakini ndio huyo hapo anapiga. Kwa hiyo tuwaamini.
Na sasa hivi anafanya kazi nyingi sana na Zuchu.
Of course S2kizzy sawa, amejibrand, producer mkubwa, na sasa hivi ana studio yenye hadhi ya kimataifa. Sasa wasanii tusipagawe na hiyo, yani kwamba bwana tukifika pale Tunakula ubaridi na nini, tunacheza zetu PS, umeelewa sijui?
Ila mziki hauendi kimataifa.
Ukishoot video inatoka kali. Tuondoke huko, twende mtaani, hata kama hakuna AC, tutengeneze ngoma kali. Producer thamani yake ni instrumental, sio hizo video ambazo tuna shoot kwenye studio kwa ajili ya kufanya challenge. No, no, no. Tusiende kwa S2kizzy kwa sababu kuna studio, ukishafanya ngoma yako una uwezo wa kushoot na kufanya challenge.
Au ile kauli moja ya producer Maneke siku wakati anakuja hapa alikuwa anasema kuna wakati kwenye radio station na TV ilikuwa ukienda kupeleka wimbo msanii ikisikika sound tune ya AM record, basi una uwezo yani hata music department hawakagui wimbo.
Yaani washasikiza tu.
Kwa hiyo inawezekana akisikia S2kizzy baby wanakuwa na akili moja kwa moja kwamba hii ngoma S2kizzy hawezi kutengeneza ngoma mbovu, lazima ngoma itakuwa kali. Yaani hiyo ni kitu kingine ambacho wasanii labda wanakitafuta kwamba mimi nikifika kwa Haja ili nisimuelezee Haja zaidi napompa, nataka nitumie kazi yangu kwenye email, lazima nimwambie kwamba hii ngoma katengeneza S2kizzy. Na ukishamwambia Haja ngoma katengeneza S2kizzy, unajua S2kizzy ni producer mkubwa, ametengeneza ngoma kubwa kama Komasava, imefanyika paka mtu kama na Jason Derulo, maana yake tunaamini kwamba hii ngoma ni kali, hatujui kimepikwa nini, kimetolewa wapi, kikawekwa pale.
Sasa mimi wito wangu pia kwa S2kizzy. S2kizzy anapaswa kujitathmini katika vitu ambavyo hatakiwi kumess. Ni wakati huu ambako tayari rumors zimekuwa nyingi sana, bwana ngoma hii inafanana na hii, hii na hii, itamharibia. Kama alifanya hivyo kwa makusudi ili ngoma ziendelee kurotate kupata hizo trending mtandaoni, a change your mind. In case kama bado ana hizo skills za kutengeneza vitu tofauti kila wakati kama ambavyo zamani alikuwa anafanya, afanye hivyo ili tuendelee kupata ladha mpya za muziki za kila wakati.
Yeah.
Yaani hakuna namna atakuja hadharani akatuambia kwamba zile biti hazifanani. Yaani hiyo haipo. Ukisikiliza zile biti unasikiliza, unasikia kama vile Afrobeat kwa mbali, ukirudi huku kwenye ngoma ya Whozu unasikia hivyo hivyo, Olufemi unasikia hivyo hivyo. Ni hadhi fulani, touch fulani hivi za Kinigeria, which is kimsingi tutapoteza. Na hiyo international mwisho wa siku utakuja kuwa mbaya vibaya, kwa sababu kuna wasanii, unajua wasanii wakubwa tu wanasoma habari zetu sisi hapa nchini Tanzania, kwa sababu tayari sisi tumesha blow up kwenye music.
Ni kweli. Ndio.
Kwa hiyo zikionekana kuna stories za namna hiyo, huyu producer ambaye anarudia instrument, anarudia beat, maanake kwa namna yote CV zinashuka, sio? Yeah, so anapaswa kujitathmini sana kwenye upande huo hapo.
Sawa. Anasikiliza radio sasa.